Yote pamoja na kumbukumbu hizi, sherehe hizi za leo, sisi tumeamua kukumbuka kwa kufanya usafi, na nyinyi nyote mmekuwa mashahidi, maeneo kikweli ni machafu. Kwa hiyo niseme tu manispaa ambapo tumefanyia hapa manispaa Tabora, meya upo hapa, mkurugenzi upo hapa, katibu tawala upo hapa. Zoezi hili liendelee na lisiendelee tu kwa mzaha mzaha hivi, liendelee serious. Wafanyabiashara wote, wananchi ambao hawawezi kufanya usafi wachukuliwe hatua, kwa sababu mazingira ni machafu. Ni Mungu tu anatusaidia. Siku kipindupindu kilipuka maeneo haya, tutatafutana. Kwa mpango uliopo wa kila Jumamosi kufanya usafi uendelee, lakini uendelee kwa nguvu, tena kwa kasi. Wafanyabiashara wote ambao hawawezi kutii waelekezwe watii kwa lazima. Lazima kila mmoja wetu katika kila kiunga chake awe msafi na afanye usafi kila Jumamosi. Hamna kufungua duka wala frame kabla ya kufanya usafi. Cha kwanza ni usafi mpaka saa 4:30 ndio maduka yote yafunguliwe. Kila mmoja awe amefanya usafi katika eneo lake kila Jumamosi. Ambaye hatofanya hivyo, meya na vyombo vyako, mkurugenzi, chukueni hatua stahiki. Hali hii ni aibu na inatia aibu wote tulioko hapa. Tunaonekana wa maana, kumbe watu wa hovyo kabisa, kwa sababu ya uchafu wa mtu mmoja. Jamani, mimi niwashukuruni sana. Nawashukuruni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Mimi kama mstahiki meya nimesikitishwa na baadhi ya maeneo ambao wafanyabiashara wanafanya biashara lakini sio wasafi. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutayachukua, tutafanya kazi kwa hali na mali kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Nitoe wito kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara lakini maeneo yao sio masafi. Unakuta mtu anauza duka, mbele pana msingi, una maboksi, una makopo, una kila aina ya uchafu, maji mpaka yamekuwa ya kijani na mtu yuko pale. Kwa hiyo tunasema eneo ambalo unafanyia biashara mpaka eneo la mbele yako ni eneo lako ambalo mfanyabiashara unawajibika kulifanyia usafi. Na kama hutofanya usafi, ina maana hatua za kinidhamu zitachukuliwa pamoja na kupigwa faini, na kama utaendelea ni kukuweka mahakamani. Asilimia kubwa maduka wanafanya biashara za chakula. Kwa hiyo chakula kinapokaa katika maeneo ya ambayo sio salama kinahatarisha hata afya ya mlaji. Kwa hiyo hili jambo tutalichukulia kwa userious kulingana linaenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja.
Kwa majina mimi naitwa Huseni, ni kiongozi wa nidhamu eneo hili wa madereva bajaji, na tumefurahi kiukweli, ingawa tuitamani liwe endelevu kwa sababu hizi zoezi linafanyika pengine kwa mwaka mara moja au kwa mwaka inaweza kufanyika izidi mara tatu, ila likifanyika zoezi hili kila wakati kila wakati pia inahamasisha kuwa na usafi zaidi, maana kama sisi hapa usafi tunafanya kila siku, tuna dustbin pale na kila siku tunafanya usafi. Kwa leo na vituo vingine pia wawe kama sisi, watuige hapa, wawe na sehemu zao za kuweka uchafu wanapofanya usafi kama sisi tunafanya siku zote, isiwe usafi wa mara moja moja kama ilivyofanyika leo, watu wamefanya leo usafi mpaka tena baada ya mwaka, baada ya miezi, sio sawa sawa, maana usafi ni jambo la kila siku.